Tukisema ni asante Bwana wa mabwana, hakuna wa kufananishwa nawe Mwokozi. Tunajiunganisha na mkono wako uliye na nguvu, tunajiunganisha na neema yako asubuhi ya leo. Baba yangu, unapotenda mema usitupite mahali popote wapendwa wamekusanyika wakikuabudu katika roho na kweli. Baba, tunakuomba unapozuru wengine usitupite. Mungu wangu, tunaomba rehema zako na kibali chako. Wacha maombi yetu yakawe manungato mbele zako, tukapate baraka na rehema. Mungu wangu, mambo makuu na ya ajabu yakatimie katika ibada zetu siku ya leo. Tusamee Bwana wa mabwana, turehemu asubuhi ya leo. Kama kuna mahali Baba tumfalme wa ajabu, Mungu wangu, tumepungukiwa na neema, ninaomba rehema zako asubuhi ya leo. Mungu wangu, tawala tangia sasa, tawala mioyo yetu Bwana, tawala maisha yetu asubuhi ya leo, tawala mfalme wa amani. Waliye wagonjwa wakapokea uponyaji wao, ambao wamekosa matumaini wakapokea matumaini tena katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema Ezekieli ukamtuma katika bonde ya mifupa iliyekauka. Oh Jehova Shama, ukamuuliza mwana wa Adamu, mifupa hii inaweza kuwa hai? Akakwambia unajua Mungu. Maandiko inasema aliponena juu ya mifupa, katika bonde la mifupa kulisikika kelele, kila mfupa ukirudiana na mwenzake. Hivyo ndivyo Bwana unaenda kutenda katika ibada ya leo. Hivyo ndivyo Mungu unaenda kutenda kwa waliovunjika moyo, kwa waliyekata tamaa, kwa waliye wagonjwa. Oh Jehova Shama, tawala siku ya leo. Umesema kitabu cha Isaya, neno lako unalituma ili mfalme wa ajabu likaweze kutuponya. Neno lako halitatoka bure katika kinywa chako Bwana. Asante Jehova. Mwanadamu ataishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno linaotoka katika kinywa chako. Neno lako ni pumzi yako Mungu. Ndiposa mfalme ukasema tuikaweke siku ya Sabato kuwa takatifu, ili Mungu tukaweze kupokea mapenzi na mausia yako. Siku ya leo tumejileta mikononi mwako, tunajiunganisha na mkono wako uliye na nguvu, tukakuone katika sifa na kuabudu, tukakuone katika sala zote Bwana, katika sadaka na dhabihu na shukurani. Wacha Bwana tukakuone siku ya leo. Tumekuja tukiwa watupu, tumekuja ili ukatujaze tena, tumekuja tukiwa tumepungukiwa ili Bwana ukatujaze upya. Kitabu cha Mathayo 5 ukasema ni heri maskini wa rohoni, kwa maana ufalme wa mbingu ni wao. Ni heri waliye na njaa, ni heri waliye na kiu na njaa ya haki, kwa maana hao watashibishwa. Oh, tunasema ni asante Mungu wangu. Tunakaribisha neema yako katika nyumba, tunakaribisha maserafi na makerubi, tunakaribisha jeshi la mbingu katika ibada, tunakaribisha uwepo wako mahali hapa Bwana, tunakaribisha neema yako mahali hapa Masia. Tunafungua mioyo yetu mbele zako Bwana, ili tukasikia yale ubaba yangu umeachilia ndani ya mtumishi wako. Tumefungua masikio ya ndani ili Bwana tukapokee mausia yako. Asante Mwokozi. Pokea sifa, pokea na utukufu. Tunapoenda kuanza ibada zetu, tunakaribisha utatu wa Mungu, tunakaribisha neema yako. Asante Bwana, asante Mtakatifu. Pokea utukufu, pokea na heshima. Wewe uliyeinuliwa, wewe unayestahili, unayestahili kuabudiwa, na ni kwa Yesu Kristo.